Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mama Hamisa Mobeto siku leo amezua gumzo kubwa sana mitandaoni baada tu ya kuzungumzia swala zima ambalo linaendelea katika ndoa ya mtoto wake Hamisa pamoja na mkwe wake Stephane Aziz Ki. Tuliweza kushuhudia taarifa ambayo Juma Lokole pamoja na Maimartha waliweza kuianika kwenye mitandao ya kijamii kupitia katika peji zao za Instagram, wakiwa wanaelezea jinsi ambavyo Hamisa Mobeto pamoja na Aziz Ki hawapo katika maelewano mazuri, yani inamaanisha ndoa yao ina mgogoro mzito, ikiwa inasemekana Azizi hapendi vile ambavyo Hamisa Mobeto anaendelea kuwasiliana na mzazi mwenzake msanii Diamond Platnumz. Aziz Ki tunaweza kusema ana muda kidogo alikaa hapa Tanzania, kwa hiyo alishaona mambo ambayo Diamond anayafanya kwa wazazi wenzake, mambo ambayo Diamond amekuwa akiwafanyia wanawake wengi ambao amewahi kudeti nao. Sasa Aziz Ki ni kama vile ana hofu kubwa sana kumuona Hamisa yupo karibu au anawasiliana na Diamond Platnumz. Sasa lile jambo lilipelekea Aziz Ki akawa na hasira kubwa sana. Aligombana na Hamisa Mobeto, ilifikia hatua akampiga, na picha zikasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikiwa zinamuonesha Hamisa Mobeto na majeraha ya kupatiwa kipondo kizito kwa Stephane Aziz Ki, na unaambiwa alipewa talaka moja ili mradi tu aweze kujifunza kile kitu ambacho amekifanya kwa mwanaume wake sio kitu sahihi. Sasa Mama Hamisa siku ya leo ameamua kuzungumza baada tu ya kuulizwa na moja kati ya mwandishi wa habari kwamba una lipi la kuzungumza kwa hili linaloendelea katika ndoa ya mtoto wako Hamisa Mobeto. Mama Hamisa Mobeto ameweza kuzungumza na kudai kwamba kitu ambacho yeye anakifahamu, ndoa ni taasisi ya watu wawili. Kama hawa watu wawili wanaona hawawezi kuishi pamoja tena, basi kuna swala zima la talaka, wapeane talaka, maisha mengine yaendelee. Lakini yeye kama Mama Hamisa Mobeto anakuambia hajaona sababu yoyote ya Aziz Ki kumpiga kiasi kile Hamisa Mobeto, kwa sababu anajua kabisa kama mtu amemshindwa mtu, sio lazima utumie nguvu sana ya kumpiga, kuanza kumdhuru, unaweza tu ukampatia talaka, maisha mengine yakaendelea. Mama Hamisa anakuambia yeye mpaka leo hii hajaolewa kwa sababu tu anajua ni jinsi gani ndoa nyingi huwa zinasumbua, na anakuambia kwa asilimia kubwa sana ya ndoa nyingi wanaume huwa ndo wanasumbua ndani ya ndoa. Lakini cha kushangaza, ukiangalia ndoa ya mtoto wake Hamisa, ni kama vile Hamisa ndiye ambaye alizingua, kwa sababu Aziz Ki ni kijana fulani hivi ambaye mpole, mstaarabu, hana mambo mengi, japokuwa hatumfahamu sana, tunamfahamu kwa nje, lakini hatujawahi kusikia skendo yoyote mbaya ya Stephane Aziz Ki. Sasa Mama Hamisa ameweza kumuonya vikali Aziz Ki kwamba kitu ambacho amekifanya sio kitu kizuri na anatakiwa kukaa chini na mwenzake wazungumze ili mradi tu waweze kuweka mambo sawa. Lakini pia moja kwa moja akaweza kutupa tena lawama kwa Azizi, akadai kwamba kama kweli Azizi angekuwa anatamani Hamisa Mobeto asiendelee kuwasiliana na watu wengine, basi angempatia ujauzito. Hamisa angekuwa busy na ujauzito wake ili mradi tu mambo mengine yaweze kuendelea. Unafikiri Mama Hamisa alikuwa anafikiria nini mpaka kusema Azizi anachelewa chelewa, mbona anachelewa chelewa? Ule msemo wa Waswahili, chelewa chelewa utakuta mwana sio wako, ni kama vile limemkuta Aziz Ki, kwa sababu Aziz Ki wameshafunga ndoa muda mrefu sana na Hamisa Mobeto, na Hamisa hana mtoto mdogo, useme labda mtoto wake ni mdogo. Mtoto wake huyu Hamisa wa pili sasa hivi ana miaka 8, huyu mtoto Dylan aliyozaa na Diamond Platnumz. Sasa kulikuwa kuna haja gani ya Aziz Ki kukaa muda wote huo bila kumpatia ujauzito Hamisa Mobeto, ili mradi tu Hamisa Mobeto awe bize na familia yake? Sasa Mama Hamisa anadai hana cha kumsaidia mkwe wake na kitu ambacho amekifanya cha kumpiga mtoto wake yeye hakijampendeza na wala hatokaa hapendezwe na hilo jambo la mtoto wake kupatiwa kipigo mara kwa mara. Kama vipi wameshindwana, bora tu wapeane talaka. Mama Hamisa anakuambia yeye haoni shida yoyote mtoto wake kupewa talaka, kwa sababu haitakuwa mara ya kwanza yeye kupewa talaka katika ndoa. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.